Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Darsa zuri sana kutoka kwa Maalim Hassan. Mimi napenda zaidi kumwita Haven Seven. Maliza basi.
Never.
Niven. Karibu sana Maalim Hassan.
Asante sana.
Asante. Nafikiri kumekucha vizuri. Leo mzigo mzito leo, na mimi niwasalimie wasikilizaji wa ZBC na natumai asubuhi ya leo kumekucha, alhamdulillah rabbil alamin. Tupo hapa na Ali Ame Hassan au za kumita Ali Shah, na leo hapa tuna wapo wanaume watupu.
Wanaume.
Hey! Asante sana msikilizaji, leo mada ni kubwa na ni pana sana. Nafikiri wiki iliyopita Mwalimu Hassan alisema leo anakuja kutoa password ama kodi zote za wanaume leo anazipangusa. Wanawake leo wasikilize vizuri mno, na leo hatukuwapa nafasi hapa, wao wasikilize, wana maswali, wana maoni, watume ujumbe. Jinsi ya kumtambua mwanaume au mwanaume ni nani. Lakini Mwalimu Hassan, kuna mume, kuna mwanaume na kuna ujana dume au wanaume. Tutoke huko, subiri kwanza, huko tutakuja baadaye. Tuanzie hapa. Ni upi wanaume wa mwanaume? Karibu sana.
Asante, asante sana. Kuna tofauti kabisa kabisa baina ya kusema mwanamume au mwanamme, mume na ujana dume. Wanaume.
Makenzi upo? Yupo. Haya.
Nikisema wanaume maana yake si muonekano wa mtu, labda alivyo handsome, au pengine akawa na vijimbi mikononi mmemtuna humu, au labda akawa anaonekana tu na muonekano mzuri wa suti, au pengine hata maumbile yake pengine akiwa makubwa sana, au pengine tu anajua kusema sana. Hapana, wanaume wa mwanamume umo ndani yake, jinsi anavyojikubali mwenyewe, jinsi anavyoamua mambo yake, jinsi anavyotoa maelekezo, jinsi anavyojiamini na kuwaamini wengine, jinsi anavyojituma kupambana kuhakikisha manake kuulinda ule ujana dume wake, jinsi anavyojitegemea katika maisha yake, jinsi anavyoongoza akipata mamlaka hayo katika familia yake, jinsi anavyopata ama kutafuta huduma zake, jinsi anavyokuwa mvumilivu juu ya changamoto mbalimbali. Huo ndio wanaume wa mwana.
Ujana au wanaume.
Na ndio maana yakitokezea baadhi ya mambo unaweza kukumbana na mambo makubwa kama ikaze wewe mtoto wa kiume, ikaze bwana, ikaze kiume. Hata hao wanawake kuna baadhi ya mazingira husema basi pale nilijikaza kiume. Tafsiri yake wanaume ni kitu pekee, pengine huo hawakubahatika kuwa nao wanawake. Kwa hiyo huo ndio tunasema wanaume na mwanamume.
Sifa ya kipekee.
Yes. Na mwanamume unapoguswa ujana dume wake katika haya niliyoyasema, kunyimwa nguvu, kunyimwa mamlaka, kunyimwa kuamua, labda kumdhalilisha, mwanamume huyo atatumia nguvu kubwa kuweza kulinda ujana dume huo. Na ndio watu wengine, hasa wale ambao tayari ni wanaume na wanapambana kuulinda ujana dume wao na wakakosa discipline, atapambana ujana dume wake kwa kuiba, atapambana ujana dume wake kwa kubadilisha bibi huyu na yule, atapambana ujana dume wake kwa kauli mbaya mbaya, manake ile hali yote, manake ule ujana dume wake ndani utakuwa umeathiriwa, aidha kwa makuzi yake, malezi yake au mahusiano ya. Huo ndio ujana dume wa mwanamume. Lakini tukisema mume, mume ni position tu, nafasi tu ambayo hiyo yoyote akitaka anaipata. Akisema naoa rasmi utakuwa wewe mume.
Tayari mume.
No matter una sifa za ujana dume au huna. Mwanamume manake ni yoyote yule. Wako wanaume wazuri tu wanaume, lakini wakakosa sifa za ujana dume.
Dume. Hivi mwanamke anaweza kumjua huyu mwanaume, huyu mume au huyu mwanamume tu au huyu jana dume ile? Anaweza kujua?
Inategemea, kwa sababu kila mtu ana interest zake, kila mtu anaelezea mapenzi kwa namna yake, lakini yako mambo ambayo yale anayoyataka mwenyewe mwanamke, hasa ulinzi, mapenzi, kujaliwa, tafsiri yake yeye atajua huyu ndio mwanamke.
Ya.
Inawezekana tafsiri anayoifikiria ikawa tofauti, kwa sababu wanawake wengi hawawatafuti wanaume kwa ujana dume wao.
Wanautafuta kwa nini?
Mara nyingi hutafuta kwa muonekano wao, msanii, tajiri, yes.
Ipi sahihi? Watafute yupi hapa?
Na wale ambao wanatafuta kwa muonekano ndio wanaotendwa zaidi kuliko wale wanaotafuta watu kwa wanaume wao. Kwa sababu ukimtafuta mtu, yule msanii, si mkurugenzi bana, si mtangazaji nguli, sawa, hizo ni sifa zake za nje, lakini yes, lakini internally, ndani sasa ndimo alimo yule mwanamume unaye.
Ile si Makenzi yule?
Akivurugika huko ndani, tafsiri yake ni nini? Utakuwa una garasa na utakuja kulalamika tu, mimi najitahidi, namtilia udi, namtilia wanja, namfanyia nini, lakini hasharifiki. Je, ulimtafuta mwanamume kwa wanaume wake? Ulimtafuta mwanamume kwa muonekano wake?
Asante, twende mbele, maswali yako mengi sana leo, maanake mada moto. Je, wanawake wana mchango wote katika kujenga wanaume wa wanaume?
Mwanamke ana mchango. Mwanamke anaweza kuharibu kabisa ujana dume wa mwanamume, na mwanamke anaweza kuutengeneza ujana dume wa mwanamume.
Anaujenga vipi? Bwana? Kivipi?
Yes. Ikiwa mwanamke anatengeneza mwanamume mumewe, kwa maana kama ni mtu ambaye hana akili, manake wewe wezi washajenga, ndo akili gani? Huna akili. Au akatafuta rafiki zake, sawa, kuambia mwambieni mwenzenu yule Hafiz ndio mwanamume kama hajielewi, akaenda kutafuta kwa watu wengine, manake tafsiri yake mwanamke huyo anavunja ujana dume wa mwanamume.
Anakubomoa
Tafsiri yake mwanamume wangu naye, lakini hajiamini, hayuko makini, hajitegemei. Au mwanamke mwanamume sura, au mwanamke wakati mwingine mimi naye tu bwana, wewe mimi naishi na wewe tu, lakini sihisi lolote katika masuala haya ya kindoa, yaani unamvuruga mno.
mwanamume suruali.
Au sasa katika mitandao ndo tunakashifiwa wanaume wote hivi, wanaume wote hivi, tunapo wale majina wale wanyama waliopewa najisi, najisi kubwa wale. Au wakati mwingine watu wananasibisha sasa hivi kuna wanaume bana, wanaume wenyewe sasa hivi hawana lolote, hawana hichi, hawana. Sasa yale watu wataona kama mambo ya kawaida, lakini yale yanaweza akavunja wanaume wa mwanamume. Mwanamume ili ujenge wanaume wake, umuamini hata katika mambo ambayo una hakika haya hayawezi, umuamini, jenga trust kwake, hapo utakuwa una mume. Na mwanamume manake hufurahi zaidi, mambo yake huyafanya kwa umahiri na ufanisi kwa kupata hamasa. Ndio maana wachezaji wa mpira kama kocha unaambia huyu sasa ndio umefanya nini? Kule umekaa tu beki, huna chochote. Mchezaji huyu haperform vizuri. Lakini Salu, uchezaji wako sio huu uliocheza. Sisi tunakufahamu Salu, wewe kitasa. Na wewe ndio roho ya timu umeikamata pale. Mwanamume huyu ataperform hata akiumia, atacheza vile vile kwa sababu anategemea kupata the same katika masuala ya mahusiano. Mwanamke ndiye ampe hamasa mwanamume. Ikiwa kaja umemlaumu, kaja umemsema vibaya. Na tena kuna baadhi ya mambo mengine hapo hapo. Mwanamke, inawezekana mwanamume ana matatizo lakini usieleze unavyohisi wewe, ukaeleza kumwataki yeye.
Kwa mfano matatizo gani?
Ya mfano, unachelewa tu humu ndani, ndio nini gani? Huu si wa mchuzi, si wa nini, si wa nini bwana wewe. Inawezekana yako kweli. Una humu ndani unaingia saa 5, wewe umemwona na si ndio kutokujielewa tu. Huyo mwanamume ataongeza anachokifanya. Lakini mwanamke atakapoeleza anavyojihisi, mume wangu ukichelewa nahisi wasiwasi, watoto tuko peke yetu, na wewe ndio umekutegemea humu ndani utulinde, na sasa hivi mume wangu.
Kwa hiyo umdefend, umpe sifa, usimpige.
Yes, yani usimwambie yeye, sema wewe unavyojisikia.
Hii wanawake wanayo wamesikia hiyo.
Ndo nawaambia, ndo kazi yetu hii.
Twende. Twende.
Mimi bwana, unapochelewa unanitia wasiwasi mume wangu, kuna majambazi, watoto hawa wamepata imagine nitalea na nani? Mimi sina chochote, wewe ndio ninayekutegemea. Dadadadan.
Na wewe ndio kila kitu.
Siku ya pili Makenzi linafika mapema kwa sababu moja tu, mwanamume anapenda kutumia udhaifu wa mwanamke kuwa ndo uimara wake. Siku mwanamke atakapojifanya yuko perfect kila idara, mkamilifu, hayumbi, yuko juu, huyo mwanamume hatompata.
Kapandisha mabega
Na akiishi naye, akipata dada wa kazi vizuri atakwenda naye, akipata shoga yake mkewe ataenda naye, akipata mtu wa kumpa hamasa labda awe na hofu kubwa ya Mungu, na akiwa na hofu atafanya japo hana uwezo ataoa.
ya
Sisi tumeelewana vizuri?
Safi sana.
Naam.
Kuelewa vizuri.
Sheikh Hafiz.
Naam, kwa kuwa umenilenga mimi. Naona mwisho kamaliza kwako Sheikh Hafidh.
Sali.
Sawa. Sasa mimi nitaka kidogo ni kutoa. Unajua wanaume tunakuwa ndo sisi hapa tushakuwa wakubwa. Humu ndani bila shaka sote tumeshaoa, tumeshakuwa wakubwa.
Ndio.
Lakini ili tuwe wanaume na ujana dume wetu uwe umetimia, tunatakiwa tutengenezwe wapi?
Ndio. Yes.
Si unajenga unakuwa?
Wanaume wa mwanamume unatengenezwa toka yuko mdogo na mama yake na baba yake. Kuna baadhi ya mambo mama akiyafanya kwa mtoto wake anaweza akaathiri wanaume wake maisha yake yote mpaka anakufa.
Mfano.
Mfano, mtoto mdogo wa kiume hatakiwi apambwe pambwe kama anavyopambwa mtoto wa kike, anavyoengwa engwa mtoto. Mfano, yuko darasa la tatu la nne, anaenda na wenziwe skuli, hakuna mwenye kianjifu, hakuna mwenye maji, hakuna mwenye mwamvuli. Sasa hivi kuna joto. Salum, wewe chukua mwamvuli, wenziwe wote hawana mwamvuli. Salum tare Salum
Salum huyu
basi Makenzi tafanyeni yote. Makenzi mwanangu ndio mwalimu wake, nimesahau nilimfanyia omelette kachelewa, hii omelette yake. Mtoto akawa overprotected. Nini kinachofuatia hapo? Kinachofuatia hapo, watoto wenziwe wataanza kumwita mtoto wa kidada, mtoto wa kimama.
Mtoto wa mama,
Maneno yale yanavunja utu wake wa ndani, na anaweza akahisi kwamba watu no, anakuwa na kadri anavyokuwa mtoto ndivyo anavyofyonza vitu.
Si mtoto tu ule.
Kwa hiyo itafika wakati aone mwanamume gani, huwezi, nimeolewa, mimi najuta kuolewa hapa, bora ningeolewa na nini mimi na mwanamume yule atashuka kiwango chake kile, na zaidi akiingia ndani mwake akikuona, umeelewa vizuri eh? Hamasa zake, nguvu zake zitashuka kwako. Utamuona siku nyingine anaingia ndani hasemi kitu, mkali bila sababu, ukimshauri hashauriki. Ukimuuliza mwanamke, mimi sijafanya kitu, mimi najitahidi, nampikia hichi, namfanyia hichi, hashauriki. Kumbe kuna jambo la asili umeweza kule. Na mwanamume kwako wewe anaweza asili ifunguke.
Sawa.
Akimpata mtu, watu wa saikolojia, akafunguka, ukajua mzizi wa tatizo la huyo mwanamume ni huu.
Kwani
Sawa.
mwanamume naye anahitaji kusifiwa
Kwa taarifa zetu, kuna tofauti katika sifa za mwanamke
Kodi kodi.
Kodi.
na mwanamume. Mwanamke anapenda kusifiwa kwa muonekano na anavyofanya mambo. Kishafanya jambo, mke wangu umepika chakula kitamu, mke wangu umefanya hivi, mrembo. Mwanamume hasifiwi kwa muonekano sana. Mume wangu nyusi zako zimefanya hivi, sijui unaonekana nje salu kidogo, unaonekana mashavu yako mazuri, sasa wewe unatafuta undani. Mwanamume anasifiwa au anapenda kusifiwa zaidi kwa mambo alokuwa hajayafanya, ndio anapata hamasa kuyafanya.
Kwa mfano.
Mume wangu nakuaminia, naamini jembe hii nyumba kweli kuna nini hii nyumba, mume wangu, naamini hata kwa wewe mapambano unavyojielewa na familia yako, naamini kesho utatia madirisha, japo madirisha mawili matatu. Mume wangu wewe ndo hazina hii nyumba. Watoto wetu wanakuwa wakubwa hawa. Itafika wakati watizame mifano yako kweli, mke wangu. Lakini mwanamume wewe mzembe, dirisha nishakwambia mwaka wa tatu dirisha, pesa kazi kuwapa wanawake tu, ataendelea kuwapa wanawake.
Bila kushinda. Bila kushinda. Kodi hizo.
Kwa hiyo nakusudia kufanya kazi kwa wanaume, kusifiwa katika mambo ya ujasiri, na hakuna eneo mwanamume ambaye atahisi masifa baada ya kwenda mjini au kondeni na jana dume kusifiwa kwamba shabash leo no, hatari sana. Mwanamume anapoenda huko anajua kwamba mwanamke yule ana mjanja, nimemweza.
Siku hizi tutakuwa wengi huko nje, maana hata sikuelewi.
Na ndio maana nawaambia hakuna mwanamume yoyote atopenda aishi na mwanamke jeuri, dharau au amfanyie mambo fulani fulani mwanamke, halafu pengine asante mume wangu kwa kufanya jambo fulani. Mume wangu hapa nilikuwa nafikiria mchele tutapata vitu umekuja nao, alhamdulillah, na dua nyingi.
We kidume.
Lakini mwanamke ushindane naye utaolewa na kuachwa kila siku.
Na pesa zako, na elimu zako, na uzuri wako, na shepu yako. Sheikh Salum, unakumbuka nyimbo yetu? Usijivunie umbo, maumbile yote sawa, nywele na nyusi vipambo, huota na kunyolewa, kuna maalumu mambo ndio anayewaniwa. Yepi? Ndo haya.
Salum hakukuwepo kwenye
Hakukuwepo.
Sikuwepo siku
Alikuwa hayupo kwenye
Asante, asante. Wanaume wanao wanyima wake zao haki zile huduma huwa wanaume wa aina gani?
Yes, kwanza kuna mambo mawili hapa. Kuna aina fulani ya wanaume wananyima haki, maana yake swala zima la huduma, kutokana tu na historia zao walivyotelekezwa, pengine kukosa upendo kwa wale wanawake. Mwanamume akiwa na upendo na mwanamke, basi swala la huduma kwake ni jambo la msingi. Lakini anaweza kuwa na upendo lakini anahisi kwamba mwanamke yule hamthamini, hamwenzi. Eneo moja wanalotumia wanaume kumwadhibu mwanamke ni katika swala la huduma. Pili, mwanamke anapopambana na haki zake kwa mwanamume atajitofautishe na masuala ya kisiasa, maandamano, kwenda kuzuiwa kwa huku na huku na haki ya mwanamke anaweza akaidai kwa hekima, kwa busara na kuonyesha hisia zake za ndani kwa kukosa haki zile. Mwanamke asiyomilikika, asiyotawalika, mwanamume hutumia mambo ya msingi yale ambayo mwanamke anajua haya anahitaji kama ni pigo. Na zaidi wanaume tusijielewa ndio wanafanya hiyo pigo.
Sawa, nije kwenye maswali kidogo yakae kama kwa upande wa kina wa wanawake ni wasaidie na wao. Inawezekana maswali yao wanajiuliza. Je, kweli wanaume hawapendi kukosolewa na wanawake?
Ndio.
Jengine
Subiri hapo hapo. Hapo pana maelezo.
Alafu nataka maelezo.
Maelezo. Unajua ni hivi. Sisi wanaume kukosea kwetu sio story. Mwanamume hajali kabisa kukosea. Anachojali mwanamume kushindwa. Kwa maana mwanamume kukosea hana wasiwasi naye, lakini hakubali kushindwa katika maisha yake yote. Kwa hiyo hebu tuchukue mfano tu. Mwanamume unaweza kumwambia bwana, mimi sina kazi, nikipata bodaboda tu, boda hajui, hajawahi kuendesha. Siku hiyo hiyo utamwona anapokea abiria, akianguka naye, akini hajali kukosea. Lakini issue kwake yeye kushindwa. Nakusudia nini? Nakusudia hata unapomwelekeza kumwambia jambo fulani, usije ukamwambia kana kwamba mpumbavu, kana kwamba hajui, kana kwamba tozobi, hatokubali kukosolewa huko. Ndio narejea tena, unapotaka kumkosoa mwanamume, mkosoe katika mazingira wewe unavyo feel, unavyoathirika wewe kwa kile anachokifanya. Na vile vile unapomkosoa, chunga sauti yako. Sauti yako inasema vipi? Na unapomkosoa usielekeze lawama kwake. Elekeza wewe unataka afanye nini kwako.
Solution.
Yes, mimi mume wangu napenda hiki. Fanya hiki. Sio command. Onyesha wewe ulivyo dhaifu, unavyoumia juu ya yeye anachokifanya. Lakini ukitaka salamu zako bwana wewe unahitaji unamshambulia Na kwa nini inakuwa hivyo?
Subiri kwa hamu hapa.
Kwa sababu nguvu za ile ego, nafsi yake ile cha ndani kile unakidhoofisha na kuhisi mimi nimewezwa, mimi sina nini, sina sauti, nimewekwa mkononi. Na zaidi wakati mwingine hutizama jamii. Mfano, mtu unamshambulia mbele ya watoto, anahisi watoto wangu wataniona mimi dhaifu. Bana, ndio sema usishughulishe, fanya unachokitaka. Kwa sababu tu nilimwambia mazingira sio. Na kwa kumalizia, nilisema kuna aina tatu ya mawasiliano, nitarejea mara kwa mara. Yako mawasiliano ya mke na mume, mambo ya kawaida tu, vipi mtoto kwenda chuoni, ajenda jirani, kaole. Yako mawasiliano wakati mwingine ya familia, nenda kutembelea mama, mama anaumwa, mume wangu anaumwa. Lakini yako mawasiliano ya bibi na bwana wako chumbani peke yao wakiwa na mahaba ndindindi, kwa na waimbaji, pale ndipo una import hisia zako, udhaifu wako kwako, kitu usichokipenda. Lakini mtu anaanza kuja, umekuja bwana wewe, wapi? Hutoboi.
Kwa hamu.
Hutoboi kwa mwanamume huyo, hutoboi.
Mwalimu Hassan,
Naam.
Inatajwa kwamba wanaume wengi sana ni wajuaji sana kwa wake zao.
Ndio.
Hili lina ukweli?
Lina ukweli. Ujuaji wake ndio unaompa power.
Tuwatetee kidogo nao wanawake.
Hapa kuna vitu viwili.
Unajua ujuaji ni nini? Kufanya kitu unajua zaidi. Wanaume nature yetu hatupendi kufundishwa na wake zetu,
Au kukosolewa.
kukosolewa na kufundishwa. Manake nini? Mwanamke si kama asipeleke mawazo yake kwa mwanamume, lakini acheze kwa step. Mume wangu, unaonaje tukafanya jambo fulani? Unaonaje tufanye? Lakini ukaeleza kama wewe ndo mastermind kwa mume, atakuitikia sawa, hatofanya. Mwanamume naturally ni mjuaji kwa mwanamume, na wanawake maskini wanaweza kujifunza kwa mtu yoyote, na wanaweza hata kama wanasimuliwa. Mwanamume hayuko hivyo. Unapomfundisha mwanamume, usimfundishe katika mazingira kama pole kwenye education unasema tabio darasa, hamna kitu kichwa, empty minded, hamtawezana. Mshauri wewe, uwe mshauri wake, sio mwalimu wake. Ukiwa mwalimu wake atakuwa mjuaji. Basi hata kama umesomea business administration, una master na yeye anafanya biashara form 2, okay, basi manake hapa pana credit na debit na hii hakuelewi. Lakini ukimwelekeza kihekima, mume wangu, unajua una kipaji cha biashara, yani wewe tofauti tena watu wanaofanya mamasta huko. Hapa ukifanya hichi na hichi tu na utawapita hao waliosomea.
Dilute yale mambo.
Dan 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 dan.
Unamtengeneza.
Mtu hapo anaona yes, lakini unamwambia si debit credit, hakuelewi baba. Na
Na
Kuna redundancy sijui kuna nini hapa.
hakuelewi.
haya sasa, unajua umezungumza mambo mengi sana Maalim Hassan, lakini sasa hebu tuje kwa huyu mwanamme. Tunataka tujue mwanamme anatakiwa awe na sifa zipi?
Asante sana. Sifa mwanamume anatakiwa na sifa nyingi, lakini tatu kubwa.
Utaziangalia na za mke pia.
Yes. Kwa mujibu wa bwana mmoja, mwalimu wangu, namtumia sana reference zangu, anaitwa Deo Sukambi. Natumia reference zake na nyingine. Deo anasema mwanamume anatakiwa na sifa tatu, triple U. Sifa ya mwanzo, mwanamume awe na upendo kwa mwanamke. Upendo wake ndio utafanya amjali mwanamke, amlinde mwanamke, amwonee huruma mwanamke, ajali hisia zake mwanamke. Upendo. Mwanamume asiyokuwa na upendo, mwanamke huyo ataishi kuwa mhanga katika maisha yake yote. Lakini wanawake wakumbuke, upendo huo unaweza ukachangiwa 99% na mwanamke mwenyewe kwa kufanya niliyotangulia kusema.
Sawa sawa.
Ya pili, uaminifu. Mwanamke au mwanamume ili awe na sifa kwamba mimi ni mwanamume, awe mwaminifu katika kauli zake, anachokisema, aishi katika maneno yake. Mwanamume anapojulikana na mwanamke kwamba si mwaminifu, leo mke wangu nipe 200,000 nikafanya biashara, nitakuletea baada ya mwezi, huzileti, mwanamume huyo, mwanamke huyo hatakuamini na kukuthamini, na akikosa kukuamini wewe, manake atakuwa wanaume wako hatauthamini. Tumeelewana vizuri? Na mwisho kabisa, mwanamume awe na uwezo. Uwezo hatukusudii bilionea, milionea, trilioni. Uwezo kwanza kummiliki mwanamke yule kihuduma, kummiliki mwanamke yule kimawazo, kummiliki mwanamume hata katika masuala ya kindoa. Uwezo huo ukikamilika, basi wewe ni mwanamume imara.
Kwa mwanamke.
Mwanamke naye ana sifa zake.
Aha.
Sifa ya kwanza, ili adumu, amilikike. Wewe ni mali ya mumeo. Siku utakayothamini, sipendi control mwanamume mimi. Mimi nina pesa za utobo hiyo ndoa. Umilikike. Leo naenda harusi, mke wangu leo sitaki kwenda harusi. Mshawishi, mume wangu wewe, niruhusu niende, tafanya hivi. Mshawishi, lakini nitaenda, hutoboi. Kwa sababu wewe utakuwa humilikiki, na kama humilikiki wewe, atatafuta mwingine wa kuweza kummiliki. Dhaifu tu. Na ukashangaa, huyo mke wa pili aliyomuoa ni ziwa hiyo, bichwa hilo, sio nini, lakini mumewa haelewi, kwa sababu kapata mtu wa kummiliki.
Sawa sawa.
Mwanamke lazima amilikike, ajue hasa mimi wa Bwana Salum, bwana mke wa mtu bwana we, sawa, unafanya mambo ya kibiashara, simu za usiku sizitaki.
Mimi mke wa mtu. Sawa sawa.
I don't like to be intervened. Sipendi kuingiliwa katika mambo yangu ya kazi, ndio maisha yangu. Bwana ataitikia sawa, hamna shida mwangu. Hutampata na sio mume huyu, utakuwa naye physically, spiritually, kiroho hupo naye. Kwa sifa ya mwanzo, mwanamke amilikike, na ndio maana wanaume tunatoa mahari, hatumnunui, lakini kwa lengo la kummiliki. Sifa ya pili, mwanamke atawalike. Tukisema huyu kiongozi adirect, aelekeze. Ukipewa maelekezo itikie. Unahisi changamoto, shawishi. Wanawake wa sasa changamoto kubwa walio nao kukosa ushawishi. Wanaume sisi wepesi tukishawishiwa. Ndio maana wakati mwingine unaweza kujikuta jitu kakwama kwa kurumbembe haelewi. Sihalalishi mambo haya, nasema na kuna jamii nyingine wanaambiwa kabisa wale bwana wanapenda kutumia ushirikina bwana, wanafanya hivi. Jamii fulani fulani alikoenda Mbosso wakati wa kwenye beseni kule, kwa sababu ule ni ushawishi. Kwa hiyo mwanamke vile atawalike kwa kusikiliza maelekezo, kwa kuweka utiifu, kwa kujua kwamba huyu bwana katika nyumba hii ndo commander in chief, mume wangu. Huyu ndio head of state, mume wangu. Huyu is the head of government, mamlaka yote anayo yeye. Jamani, tuko pamoja?
Tuko pamoja, twende jingine.
Kumilikika na nyingine nini?
Kutawalika.
Kutawalika. Hizo ndizo sifa kuu. Sifa moja ambayo kubwa kabisa ya mwanamke, manake hii ni sifa yake, manake akubali kuacha mambo yake yote aliyokuwa nayo kabla kule.
Za kabisa.
Sisi tumeelewana vizuri eh?
Kwa mwanamume,
Kwa mwanamume ndio nakusudia sasa tunazungumzia mwanamke, ambayo hii inajengwa na hiyo hiyo utawala pamoja na kumilikika.
mwanamke
Usipomilikika kwa mwanamume mtakuwa mnavutana, na hapo wanaume wasipate advantage.
hao ndio watakuwa wanavutana ndani ya nyumba.
Wako wanaume dangerous ambao hawa wana afya ya akili kabisa. Mwanamke anaweza akajitahidi to the maximum, lakini mwanamume kila analofanyiwa anaona basi. Sasa huyu apate psychosocial support.
Ndio.
Na mwanamume asipokuwa na upendo, asipokuwa na uaminifu, asipokuwa na uwezo, mwanamke anaweza akamilikika akatawalika, lakini kwake yeye ikawa kama yuko jahannam na ikamletea tatizo maishani mwake moja. Kwa hiyo nakusudia haya yaende
Tumalizie Mwalimu Hassan, je, wanawake wenyewe sasa kutojua tabia za wanaume kunachangia talaka nyingi ambazo sasa hivi tunaziona, kutowajua
yes. Unajua wanachangia kutowajua wanawake. Inaonekana wengi hawawajui wanaume, na hii inapelekea migogoro sana.
na ndoa zote zinazofungwa hizi
Kwa mfano, ubongo wa mwanamume umekitwa, unapomwelekeza kitu, yeye ana uwezo wa kufocus kitu kimoja tu, lakini anaondoka asubuhi, bwana wewe upite kwa Sale madawa ununulie mvuje, halafu pita pale pale kwa Suma nunulie kanga, ukitoka wapi nifanyie hivi, usisahau ukirudi niletee na chips.
Mwanamke na mama umpitie umpelekee si kitu gani
Mwanamume anaitikia vizuri sana, sawa, lakini ajue kwamba mwanzo ulivyomwambia pita kwa Salehe madawa likalizingatia, au sio?
atapita
Lakini ukamuingizia faili la kwa Suma, faili la chipsi, na hapa anafikiria kazini, foleni itakuwaje?
nana ya kwake,
Umeelewa vizuri eh? Mwanamume huyu anaweza akarudi asirudi na chochote.
au akaja na mvuje tu.
Sasa wewe kama mwanamke una nini? Basi wewe ukikaribia kutoka kazini niambie, au mwenyewe unajua anakaribia kutoka kazini mpigie, usikasahau hivyo vitu hapo hapo utolezo. Vitu gani vile? Tafsiri yake kama usingempigia asingekuja na kitu. Sasa mwanamke huyu anasema hanijali, hanipendi, hanithamini, namwagizia, haniletei chochote na pesa anazo.
Athari hii ikiwa upande kwa mwanamke, ikiwa mwanamke ndio hivyo hivyo,
Ikiwa inategemea, si hali ya kawaida. Tutakuja kusema kuna siku mbele huko, kama tulivyomweleza mwanamume, power of woman, nguvu za wanawake ambazo wanaume wakizitumia zinaweza kuwasaidia.
sababu unasema mwanamke anabeba mambo mengi, lakini anajikuta kwamba hivyo ambavyo yeye anatakiwa avifanye, labda hakumbuki chochote, anakumbuka kile kimoja.
Yes. Huyu kuna mambo mengi.
Moja ni changamoto ya msongo wa mawazo.
Sawa.
Mwanamke akiwa na msongo mkubwa wa mawazo anasahau mara moja, ile sifa hiyo tunayosema anaweza akaikosa. Yes.
Salum, mimi ni reveal, wanasema nitumie message kwa sababu najua haiwezi kufika nusu saa sijashika angalau simu nikasoma.
Naam. Ehe. Eh.
Ndio.
Yaani we kama mimi kabisa kabisa, mimi nawaambia bwana, hivyo vitu vyako vyote tuma ujumbe.
Nitumie na wewe hivyo hivyo. Ehe.
Bila ya ujumbe nitarudi mimi tu hapa na suruali yangu sije kukutana na shati hapa.
Sasa mtu anatazama au la pili, mwanamume akiwa tuseme natia movie yangu nzuri hapa, au sio?
Eh. Eh. Eh.
Anatizama, alafu kuna mkamate mtoto analia, au fanya hivi, manake kufocus vitu viwili, ana mtoto oh, na huku anatizama movie yake anaweza asitizame vizuri, either afunge TV alee mtoto kwa pale kama imemgusa au mpira, bwana chukua mtoto wako huyu. Kwa mwanamke ataona kama huyu bwana hana mapenzi hana nini, lakini mwanamke anaweza kufocus vyote. Kakamata mtoto, akamenya, akapika, akafua, kitu ni nguvu maalum alizopewa mwanamke ambazo mwanamume hana.
Anza series. Eh. Bana, kuna ujumbe huu bana, huu ujumbe sijui ni taja alotuma, anasema tunawajua vizuri tabia zenu nyewe wanaume, ndio maana hamtusumbui.
Ehe. Huyo ndo anajua.
Wanaume baadhi yenu sisi hamtusumbui. Kasisitiza huyu, najua anacheka sasa hivi.
Mume anapovurugwa ndani huko, aidha katika masuala ya kazi, hana pesa, reaction yake mwanamume anakuwa yuko kimya, au ndani unapomwona mumeo si tabia yake, kaja kakaa kimya tu hasemi, ujue kuna kitu kinamsokota ndani, aidha wewe au huko katika mwanamke yeye tofauti. Mwanamke akiwa na changamoto, response yake anaonyesha kwa kusema, asiposema ataumia. Lakini siku wanaume tutakapoamua tuwe kama wanawake, tuseme vilivyomo ndani ya roho zetu, dunia hii bahari hiyo itakuja katika huku tuliko.
Dunia inapinduka hii.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.